Kupitia ndoto. Hao maakida wa Farao walikuwa ni wawili, walikosea katika nyumba ya Farao, alafu wakatiwa gerezani. Walipotiwa gerezani, gereza ambalo waliingia palikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Yusufu. Hawa watu walikuwa na kesi zao, lakini zile kesi zao zilikuja kutatuliwa kama walivyoonyeshwa kwenye ndoto. Hawa maakida wa Farao walikuwa na kesi zao, kila mmoja alikuwa na kesi kwa aina yake kulingana na kitengo ambacho alikuwa anafanyia kazi kwa Farao. Lakini walipokosea wote kwa pamoja, wakaingizwa gerezani. Hilo gereza alikuwemo mtu wa Mungu. Hapa naomba unisikilize vizuri. Alikuwemo mtu wa Mungu anaitwa Yusufu. Lakini maandiko yanasema hivi, wa kwanza akaota ndoto, ile ndoto ikamnyima amani asubuhi. Na wa pili na yeye akaota ndoto, alipoamka asubuhi akakosa amani ndani yake. Walipokutana Yusufu akaangaliana macho kwa macho. Yusufu akawauliza, mbona hamna furaha? Mbona hamna amani? Wa kwanza akamwambia, ndugu yangu, sina amani kwa sababu kuna kitu nimekiona kwenye ndoto. Kuna jambo nimeliona kwenye ndoto. Wa kwanza akaanza kujielezea kwa Yusufu. Akamwambia, tazama, naliona matawi matatu yamejawa na zabibu nzuri. Eti nikaona kwenye yale matawi matatu na chuma zabibu, alafu nakamua juice, ninaiweka mezani pa bwana wangu Farao. Lakini nimetafakari, sijapata kujua siri iliyo ndani ya hii ndoto ina maana gani? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akamwambia, wala usiwe na huzuni, nitakwambia maana siri ambayo imefichwa ndani ya hii ndoto yako. Ndipo Yusufu akaanza kufunua siri iliyo ndani ya ndoto ya kijana. Akamwambia, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu kuanzia leo, bwana wako atakutoa gerezani na atakurudisha kwenye kazi yako. Haleluya! Kama ulivyoona katika ndoto. Maana ya kwamba huyu kijana kabla hajaingia kazini, kabla hajarudishwa kazini, kabla hajasamehewa na kurudishwa kazini, Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alimsemesha kupitia ndoto. Mungu alisema naye kupitia ndoto. Kama Mungu alisema naye kupitia ndoto, najifunza kumbe kuna mambo ambayo yanakutesa mbele yako. Mungu huwa anaachilia ufumbuzi kupitia ndoto, ila sema huwa hauelewi. Amen. Unaona kabisa una safari, baada ya miezi miwili utakuwa na safari ya kuelekea mahali fulani, lakini sasa wewe unaota usiku kwamba eti unaanza safari, unafika njiani, sijui panatokea nini, unashangaa, unaambiwa safari imeahirishwa kwenye ndoto, unaamka. Lakini kumbe hapo hapo ndani yako wewe una mpango wa kusafiri baada ya miezi miwili, lakini kabla hujasafiri hiyo safari yako, unaanza kuota eti mlikuwa na marafiki zako mnajiandaa haraka haraka, kulikuwa na party mahali, lakini wewe ukiingia chumbani ukawaambia, jamani, hebu niingie chumbani nikachukue nguo nzuri nivae tuondoke. Unaingia chumbani kwako, unaitafuta nguo kuanzia saa 1 mpaka saa 1, huioni nguo. Haleluya. Alafu unashangaa unatoka sebuleni huwakuti marafiki zako. Unaamka kwenye hiyo ndoto. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Baba wa milele. Mungu huwa anaongea kupitia ndoto. Mungu huwa anazungumza kupitia ndoto. Huyu kijana akaota ndoto eti matawi matatu yana zabibu nzuri zimeiva, anachukua anakamua juice, anaweka hiyo juice mezani pa bosi wake ambaye ni Farao. Na kile alichokiota ndo kile kile ambacho alikuwa anafanya kazi kwa bosi wake kabla hajaingia gerezani. Maana yake kwamba Mungu alikuwa anamwambia hivi, usiogope, nimekufungulia mlango, utarudishwa kazini tena. Usiogope, nimekupa kibali kwa bosi wako, atakupokea kazini tena. Lakini alipoamka, kwa kuwa ndoto ni siri, ni fumbo, ikawa inamnyima amani. Ikabidi ampate mtu sahihi, na si kila mtu anaweza akakwambia usahihi ndoto yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwendea mtu ambaye kumbe akakwambia ulivyoona huyo mtu ndo mimi, ndo mimi. Lakini kumbe ni anavutia tu. Sema sasa hapa nipitie kwenye huu mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona ndani Roho Mtakatifu hakupi utulivu, hakupi amani, hakupi amani ya kumwelezea huyo mtu, usilazimishe. Unaweza ukalazimisha ukamwelezea, baadaye ukaharibu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yule bwana aliyeambiwa baada ya siku 3 utanyongwa, ilikuwa kama alivyoona katika ndoto. Baada ya siku 3 Farao alikuwa na sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, akawafanyia party kubwa sana wafanyakazi wake. Akaamua kuwatoa gerezani wale wafanyakazi wake wawili. Yule wa kwanza ambaye aliota matawi matatu, anachuma zabibu, anakamua juice, anaweka mezani pa Farao. Yeye Farao akamwambia rudi kazini kwako. Yule mwingine ambaye aliota nyungo tatu, mikate mitatu imeliwa na ndege, akaambiwa wewe, ule mti pale unauona, unakuhusu, nenda ukanyongwe. Maana ya kwamba mauti ya huyu kijana ilianzia kwenye nini? Kwenye ndoto. Chanzo cha mauti kwa huyu kijana ni nini? Ndoto yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yameandikwa ili tuweze kujifunza. Na haya yameandikwa ili tupate ufahamu. Na haya yaliandikwa ili yaweze kutuongoza. Neno la Bwana ni taa na mwangaza wa njia yangu. Haleluya. Na ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Maanake ya kwamba huyu, maanake ni hivi, utakapotenda vyema kwenye ndoto itakuwa kama huyu kijana wa kwanza, na usipotenda vyema kwenye hiyo ndoto itakuwa kama huyu kijana wa pili, atakupata kama alivyompata. Maanake ya kwamba kama wewe umeona hii ni ndoto ni mbaya, usiseme jamani ni ndoto tu, lakini acha nimwachie Mungu. Si umwachie Mungu. Anasema hivi, tazama, lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa hiyo kama ni mbaya ambazo huwa unaziota zile ndoto, ninafunga huo ubaya, hautatimia katika jina la Yesu. Ninafunga hayo mabaya, hayatosimama. Nisikie